Nalia kwa uchungu, maana watoto hawana baba wala mama. Kweli wangekuwepo wazazi wao, labda wangehangaikia hii kesi. Kwa nini watoto wanapata shida, wanashindwa kuwasikiliza? Kweli NMB leo, benki ya maskini ambao kweli wote tunaitegemea, leo ikanyanyasa watoto yatima kiasi hiki.
Familia ya Edward Mwalingo wa Tunduma wameiomba serikali kuingilia kati kutatua sintofahamu kati yao na benki ya NMB baada ya kukamilisha malipo ya deni walilokuwa wakidaiwa na benki hiyo na baadaye kushindwa kupata hati ya jengo walilotumia kama dhamana ya mkopo.
Mdogo wangu alikopa hela katika benki ya NMB mwaka 2019 mwezi wa 11. Kipindi alivyoanza biashara mambo yakawa yameenda tofauti, tukawa tumepata tatizo tena la mama, mama naye akawa anaumwa. Kweli tukawa katika masuala ya kuuguza, tukawa tumeenda tumeuguza, tukajua kama mdogo wetu anaendelea kulipa marejesho. Kipindi mama amekufa, tukaja kuangalia statement yake, kaonekana bado deni amelipa mara mbili. Ndipo na sisi tukachukua jukumu la kuanza kumfanyia marejesho ili turejeshe hela irudi yote. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 7, tarehe 12 mwezi wa 7 tuliandikia benki barua ya kuenda kuomba watusimamishie riba ili tuweze kulipa deni husika. Tarehe 13 wakaturejeshea barua ambao wao walisema kuwa hawawezi kusimamisha riba, ila wanaomba tuendelee kulipa deni, na deni letu kwa benki kwa wakati huo lilikuwa limeshafika shilingi milioni 129. Kweli siku hiyo hiyo tukafanya juu chini, tukaweza tukaingiza shilingi milioni 50 tarehe 13 mwezi wa 7. Tukawa tumeomba deni lililobaki tukakuta ni milioni 79. Tukasema basi ngoja tuende tena kwa wateja wetu, tukaomba tukapata shilingi milioni 80, tukaweza tukarejesha, tukawa tumefunga deni likawa limeisha. Tukawaandikia barua kwa tunaomba hati turudishiwe. Katika kuambia kurudisha hati, wakawa wanatuambia hati inachelewa kutoka. Sasa katika kupambana hapa na pale, tukaona kabla mbona huku tunaonekana kama tunasumbuliwa, ngoja tuende kwanza tukafanya nini, tukaweke caveat katika ardhi, tukaweke caveat kwenye ardhi kule ili mtu yote asiweze kufanya chochote. Ila sisi tunachoshangaa benki, sisi deni tumelipa mpaka hapa tulikuwa tunataka hati. Tulikuwa naomba mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba tusaidie katika hili hapa. Kama benki wamekuwa ni matapeli au ni wafanyakazi wake wanataka kuizunguka benki, tulikuwa naomba utusaidie ili tuweze kufanya ni tupate hati yetu na sisi tuishi kwa amani. Kwa sababu sasa hizi tumebaki kama tuko kwenye mateso, na sisi tumebaki ni watoto yatima. Hatuna baba wala mama, tumebaki sisi ndio watu wazima na sisi ndio wanaoongoza wadogo zetu. Kwa hiyo hili eneo lenyewe tunang'ang'ania ni eneo ambalo linalisha familia zetu zote.
Kwa historia fupi, sisi tulikuwa tunadaiwa kiasi cha milioni 150 ambacho ndugu yetu alikopa. Na katika taratibu za kwanza, juhudi zetu za kuanza kulipa ile deni, tuliwaandikia barua benki tarehe 20 mwezi wa pili kuomba tuonane nao ili tuweze kukaa kuweza kufanya settlement ya hili deni.
Tarehe 20 mwezi gani mwaka gani?
Mwaka 2022 ilikuwa, ila barua ilikuja kupokelewa 2023. Barua ilipokelewa tarehe 24 mwezi wa pili 2023. Afisa pale akatuambia kwamba tuingize kiasi cha milioni 50 katika akaunti, alafu tuje tukae ili kufanya settlement. Tumekaa mpaka mnamo mwezi wa 7 tarehe 11 tukawaandikia barua tena kwamba bana, tunaomba mtupunguzie penalty na riba ili tuweze kulipa hilo deni. Ya wao benki waliweza kutujibu barua yao kutoka headquarters tarehe 13 Julai 2023 kwamba bana, nyie deni lenu mnaodaiwa ni milioni 129 na senti. Baada ya kupata ile barua tulifanikiwa kuingiza ndani ya ile siku milioni 50. Baada ya siku 4 mbele tukaingiza milioni 80. Baada ya kuingiza hizo pesa tarehe 18 mwezi wa 7 tukaandika barua ya kuomba hati zilizotumika kwenye mkopo huo. Baada ya kuandikia barua tuliweza kufanikiwa kuipeleka pale head office. Head office wakaturudisha kwenye tawi ambapo walichukulia mlengo wa mkopo. Wakatuambia huwa hati ukishamaliza deni lako hati zinarudi pale head office, sorry, kwenye branch.
Tulivyoenda branch tukaweza kuonana na manager anaitwa William. Aliandika namba yake kwenye ile barua ambayo moja ilibaki kwake, moja ikabaki kwetu. Akasema tunaweza kufanya follow up. Ila akatuambia taratibu za nili hati huwa zinachukua muda, haitoki hapo hapo. Tukasema sawa, tutazidi kuwasiliana. Kwa hiyo alituambia ndani ya mwezi tumtafute tena. Kwa hiyo ulipopita mwezi tuliendelea kuwasiliana naye na tukapewa namba, tukapewa kodi namba. Kuna namba tulipewa za kufanya follow up ya hati. Na tulikuwa tunapewa ushirikiano mwanzo, anatuambia iko kwa mtu fulani, inafanyiwa process. Sasa tulivyoona zidi zile kila siku zinazidi, hapo tumeingia mwezi wa 9 sasa. Tukamhusisha mwanasheria, bana kuna hili swala. Mwanasheria akatushauri bana tuende pale kwenye yani kwa msajili pale tuweke caveat. Kwamba kuna labda tukafanya research pale kwamba kuna hati, tuna hati yetu tumemaliza mkopo lakini benki mpaka saizi hawajatukabidhi. Bahati nzuri tulifika pale tukakutana na msajili, tukaweza kumpatia caveat ambaye aliipokea. Baada ya kuipokea msajili naye akatupa notes. Akatupa notes kwamba jamani, ndani ya notes ambayo ilitueleza kwamba nyumba yenu imeuzwa na hiyo nyumba ilituelekeza kwamba ndani ya siku 30 wanafanya uhamisho wa umiliki. Kwa kipindi hicho tulikuwa tumebakiwa na siku 12, ukitoa siku za Jumapili ambazo hazifanyiwi kazi, kwa zimebaki siku 10. Tuliweza kupambana pale tukaweza kuipata hiyo stop order ambayo ilitoka mnamo tarehe 15 na kuweza kuwapatia hawa ndugu. Sasa hapa tatizo linalokuja sasa na kutushangaza ni kwamba pesa tumelipa na benki ilizidi kufanya mawasiliano na sisi NMB kwamba ndio tunawashughulikia. Madai yangu makubwa saa hizi sisi tulikuwa tunaomba tu, sababu tushamaliza deni na vielezo tunavyo, tumelipa deni, penalty, riba, kila kitu. Tulikuwa tunaomba tu turudishiwe hati yetu na serikali yetu iingilie hili swala. Dr. Mama Samia Suluhu ambaye ni msikivu sana mama yetu, tunaomba tusaidie kwenye hili swala, mkuu wa mkoa ya waziri wa ardhi, kwa sababu hapa tayari kisha kuonekana kuna dalili za mgogoro wa ardhi ambao unaweza ukatokea. Tunaomba sababu sisi tushamaliza ile deni, tunaomba tuepuke huo mgogoro na tuweze kuendelea na kazi ya kujenga nchi. Nadhani ndio hilo nilikuwa naomba mtusaidie serikali.
Kumbuka awali tuliwaandikia barua yetu tuliwaandikia benki kuomba bageni namna ya kukubaliana namna ya kulipa deni letu ili tulimalize. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 2023, ambapo barua yake ni hii hapa. Tuliwaomba na tukakubaliwa, ndio maana milioni 50 ilikatwa na wakatujibu wao kuwa deni iliyobaki mpaka saizi ni milioni 129,196,247.45, ambazo hizi hela tumekuja kumaliza zote. Walivyotuandikia hii barua ya majibu ya kuambia bwana deni iliyobaki ili tuwape mambo, ili hati zenu tuwarudishie na kila kitu, ambayo tarehe 13 mwezi wa 7 2023 walisema tukilipa hili deni wataturudishia hati zetu, wataturudishia stahiki zetu. Na kweli tukafanya hivyo tarehe 17. Sisi tunatoa hela, wamekata na marejesho. Ukiangalia hata bank statement zetu unaona wanapokata hela hizo, wanapokata marejesho ya kuonyesha kuwa tulikuwa na makubaliano. Mtu mkifika makubaliano, ndio maana hata ukiangalia akaunti yangu haikufungwa. Sasa kama ukweli walikuwa na nia ya kuuza, wangefunga akaunti yangu, wasingokata hizo hela tulizokuwa tunazirejesha kama tulivyokuwa tunakubaliana, mpaka tunaandika barua ya kutaka hati zetu. Lakini walitujibu, walipotujibu ndo tumehangaikia na tumemaliza hili deni. Sasa nashangaa jamani, imekuwaje tena wanang'ang'ania kutotupa hati yetu? Kwa ushauri tu niliomba hata TAKUKURU iwachunguze sana kwa kina hawa watu hawa. Huenda kuna soti ya rushwa humu. Huenda kuna vitu wanafanya kinyume na taratibu zinazotakiwa. Mimi nilikuwa naomba hata TAKUKURU popote pale, mkurugenzi wa TAKUKURU ni Tanzania, hebu tuchunguzieni hao watu hawa. Kuna usoti ya rushwa hapa imefanyika. Serikali ya Mama Samia haitaki mnyonge aonewe kwa haki zake. Sisi tunalilia haki yetu. Kitendo wao wanatufanya, wanatuingiza gharama mno. Tumelipa madeni yote.
Bado tunayumbishwa yumbishwa tu. Kwa kweli naomba serikali, hebu libebeni hili jambo kwa uzito, ili migogoro mingine isife kuanzia kupitia haya kupitia hii migogoro yetu tulioipata hapa Tunduma, hapa kwenye nyumba yetu hii ya plot namba 3 ya maduka. Wanatuletea migogoro isiyokuwa na lazima. Tunakuomba serikali, tusikilizeni na tutatulieni jambo.
Shangazi wa hawa watoto, kwa kweli mimi nasikitika sana kufikia muda huu kwa tendo linalofanyika kutoka benki. Watoto wamepambana wakafikia sehemu wamelipa lile deni. Deni lile limelipwa, lakini ilipofikia sehemu watoto wanataka kufuatilia haki yao ambayo ndio hati ya nyumba, wanazungushwa mpaka leo. Mimi nashindwa kuelewa kuwa benki ukilipa deni si unatakiwa upewe na wewe haki yako. Wamejaribu kuwapiga watoto chenga ya kusema wasubirie. Ni kweli watoto wameendelea kusubiria, lakini majibu mpaka leo ya hati hatujayaona. Wanachoshindwa kuwatendea haki hao watoto benki na deni limelipwa, shida ni nini? Nilikuwa naomba kama mzazi, maana nafikia sehemu hadi napatwa uchungu wa kulia kuwa watoto yatima wananyanyaswa kiasi hiki kwa kuwasikiliza sijui wenye hela sijui wasio, yani nashindwa kuelewa mpaka muda huu. Kwa kweli serikali yetu ninaomba iangalie hili. Mama yetu mwenyewe migogoro ameikataa. Ninaomba alitazame kwa kina. Nalia kama mzazi, kwa nini watoto wanadhulumika muda huu? Nalia kwa uchungu, maana watoto hawana baba wala mama. Kweli wangekuwepo wazazi wao labda wangehangaikia hii kesi. Kwa nini watoto wanapata shida, wanashindwa kuwasikiliza? Kweli NMB leo benki ya maskini ambao kweli wote tunaitegemea, leo ikanyanyasa watoto yatima kiasi hiki. Naomba serikali isikie hili ninalolia muda huu.
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa tawi la NMB Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo mkopo huo ulipochukuliwa, anasema.
Yes, karibu.
Yes, sawa kaka, kuna jambo la mteja wenu ambaye anajulikana kwa jina la Grant Edward Mwalingo ambaye aliweka dhamana kwenye nyumba kitalu namba 3H Tunduma.
Aha, aha, aha.
Madai yake ya msingi anadai alikuwa na deni na mlikaa mezani mkabageni kwamba mpaka tarehe 17 aweze kulipa deni hilo kwa barua, mlikubaliana hivyo. Lakini baada ya malipo kumekuwa na sintofahamu ya kumkabidhi hati ya dhamana yake. Kwa tumemsikiliza na tulitaka tujue kwa upande wenu hili swala likoje.
Ishu ya mteja hatuwezi tukaiongea kwenye vyombo vya habari kwa sababu taarifa za mteja ni siri. Kwa hiyo unisamee kwenye hilo, siwezi kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari.
Okay. Okay.
Kama kuna changamoto, na ni vizuri mteja akaja ofisini tukamwelekeza ni nini ambacho anatakiwa akipate.
Sawa, hilo ni kwa upande wa benki na mteja, lakini mimi kama mwanahabari pengine swala hili limeshafika kwetu, ushauri wako ni upi kwetu sisi ili kuhakikisha tuna balance story?
Taarifa za mteja, narudia tena, ni siri unless tupate consent yake, ndio unaweza ukatoa taarifa kwenye vyombo vya habari au na sehemu nyingine, lakini siwezi kutoa taarifa za mteja.
Kuona. Asante sana.
Haya, karibu sana.
Asante. Pengine la mwisho kiongozi, tungetaka kujua na je, tunaweza kukoti hiki ulichokizungumza?
Ni koti tu kwa sababu nimezungumza uhalisia.
Okay.
Yes, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Haya.